It happened that yesterday around 15:00 hours, our OCS from Kadzandani, she was called and informed that there was a big cloud within the gas field area, that is within a Bulo area, wakiwa na madai ya kwamba kuna wachawi ambao wameonekana area hiyo na wanatembea kwa manyumba za watu. Pia kulikuwa na madai ya kwamba kuna wanaume wawili ambao walisalimiwa na hawa wenye wanadaiwa kuwa wachawi na ikawa wamepoteza sehemu zao za siri za kiume, that is the balls. So immediately my OCS called me. I mobilized security officers, those who are along Malindi Mombasa Highway, they are on coverage. And others we mobilized from Nyali Police Station. And since I was told the crowd was more than 500 people that were milled, walikuwa wamesanyana kwa hiyo nyumba mahali ambapo hawa washukiwa walikuwa. Tukamobilize officers haraka, pia tukapata backup kutoka our Lebanon team, also from Kisauni pia wakatupa officers na tukaweza kufika mahali pale ambapo wananchi walipoona polisi wamefika wakaanza kututupia mawe. Hawakutaka, wakajua ya kwamba tunaenda kuokoa wenye walikuwa wamezingira kwa nyumba wakitaka kuwachoma. Na sababu ya kutaka kuwachoma ni hiyo madai tu ambayo ni madai ya uongo, sababu ukiangalia mtu huwezi jua ama kuona ni mchawi. Na kusema ukweli, wakati tuliweza kuingilia na kupigana na wale wananchi kutumia tear gas, tukapiga marisasi juu ya hewa na tukaweza kuingia katika lile nyumba ambapo hawa washukiwa walikuwa, na walikuwa nane, walikuwa nane ndani ya hiyo nyumba. Tukaweza kuwatorosha na mlango ya nyuma na tukaweza kuwaweka kwa gari la polisi na kukimbiza kwa police station ya Nyali, mahali ambapo tulikuja tukawafisha. Baadaye officers wakakabiliana na wale wahuni, most of them they are goons, na tukaweza kuwatoa mahali pale. Na kusema ukweli, kulikuweko hata na mwakilishi wa wodi wa sehemu hiyo ya Kadzandani ambaye alifika mahali pale na akaulizwa na officers aweze kuongelesha wale wahuni na wenye wote walikuwa wamekuja pale. Akasema hawa ni watu wake na akaondoka akaenda. So hakusaidia officers na chochote. Lakini kwa ujasiri wetu na akili yetu kutumia, tukaweza kuwaondoa pale na nguvu. Na kusema ukweli, baada ya kuchunguza tukaona ya kwamba wale hawakuwa wachawi, wale walikuwa ni wahubiri kutoka dini moja inaitwa Jehovah Witnesses, ambayo iko hapo tu area Kadzandani kwa Bulo, mahali kunaitwa Bashir. Tuliweza hata kufika kwa ile kanisa, tukakuta ya kwamba kumbe wale vijana wakati walitoka pale walikuja wakavunja mlango ya kanisa wakaingia kwa chumba moja la kujisaidia la kiume na wakaiba generator ambayo huwa inatumika kuweka umeme wakati stima imepotea. Pia wakaweza, gari moja mhubiri ilikuwa katika parking kwa lilo kanisa, wakaweza kuvuja kioo la nyuma na wakaipora. Sisi tulifika pale kama officers na tukachukua hatua ile tulichukua. Kutoka hapo tukashika wale wawili wenye walikuwa wamesema ya kwamba wamewekelea na kudai kwamba wale walikuwa wachawi, tukawashika na tukafanya physical check na wakapatikana ni uongo, sababu zile sehemu zao za siri bado walikuwa wako nazo. Tuliweza kuwaweka kwa cell, tumewafungia na tunaendelea na ushahidi, na wiki ijao tutafikisha hao kotini Na kustaki wao na madai ya kwamba walikuwa wanataka wananchi wengine wauawe bila hatia yoyote.
Tulikuwa tumekaa kwa nyumba, kukatokea watu walikuwa wanaonekana wanatembea tembea, tukaulizia ulizia, tukaambiwa ni watu wa kuhubiri, wanatoka kanisa ingine hapo Mtopanga. Sasa wakawa wanataka kuhubiria hubiria watu, lakini sisi tukaambia sisi hatutaki kuhubiriwa, sisi ni Waislamu. Basi wakatoka. Sasa walipotoka ndio wakaja wakakuta watu wengine huko. Sasa ndio wakaja kwa hao watu wengine ndio wakawahubiria. Sasa baadaye tena tukasikia kumetokea fujo kwa wale watu sijui wamewashika, alafu sehemu zao nyeti zimetoweka. Basi ndio fujo ikaanzia hapo.
Majina kamili ni Masten Milimo. Mi niko kazini tukani, huwa niko na biashara, nilikuwa naendelea na kazi zangu. Hao wawili walikuwa wawili, wakanitokezea, wakanihitaji muda wa kumzungumza nao upande wa neno la Bwana. Sasa mi nikawaambia hapana, mi sahii kuna mahali nafaa nifike, sasa sahii sitaweza. Wang'ang'ana na mimi, wanataka kuzungumza na mimi. Kawaambia hapana, nataka kutoka. Hivyo ndio tumeonana, lakini vile waliondoka nikaona hali si kawaida kwangu. Nikaona siko nomo. Yaani niliona kitu yenye imekuja si ya kawaida, imeingia ndani sana, imekuwa ndogo. Sasa nikashangaa ni vipi? Sasa hivyo ndio nikasikia huku hawa kitu fulani inatokea hivyo, ndio pia mimi nikajipitisha hapana. Hata nikauliza kwa jirani, wewe uko noma? Akasema mimi niko sawa. Sasa mimi nikafuata hapana, nikuje nihakikishe. Ndio naona sasa niko hapa sasa.
Ni kwamba walipokuwa katika hali zao za kazi yetu ya kuhubiri, ambao sasa kama tunavyofanya katika hali ya kujitolea, walipokuwa wakienda nyumba kwa nyumba, waliweza kushikwa na wenyeji pale, na wakaweza kusema ya kwamba wao ni wale ambao wanahusika katika kile kitendo cha kufanya sehemu za siri za watu ziweze kupotea. Hiyo ndio jambo ambalo watu wanaozungumzia pale, na ninataka kuweka jambo hilo wazi kwamba sisi kama mashahidi wa Yehova hatuhusiki kamwe na mambo kama yale. Sisi tunajulikana ulimwenguni pote kama waabudu wa Yehova. Kazi yetu ya kuhubiri nyumba kwa nyumba inajulikana. Ninayakanusha kwamba hayo si kweli, manake wale wako pale ndani ni waabudu wetu na walikuwa katika kazi ya kuhubiri nyumba kwa nyumba wakizungumzia mambo ya Mungu. Lililotukia pale baada ya hapo si kweli, manake wale ni watu tunawajua wenye heshima zao, na tunaweza kusema kwa kweli tunashiriki nao katika jumba hili na tunaabudu pamoja.